Movie inaanza mwaka 1981 huko San Francisco, Marekani. Inamwonyesha Chris Gardner ambaye huyu jamaa alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi kwa nguvu sana na alikuwa ni salesman, yani wale watu wanauza vitu vya makampuni mengine, anaenda kuchukua huku anapeleka kwenye maofisi ya watu au anapeleka kwenye kampuni zingine. Na kipindi hiki jamaa kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwenye maisha yake, na pesa yake yote aliyokuwa nayo alikuwa ameiwekeza kwenye vifaa fulani hivi vya kuskani mifupa ambavyo vinatumika na madaktari, na hivi vifaa vilikuwa ni vifaa bora sana kuzidi hata x-ray machine, lakini ubaya wake vilikuwa ni vya gharama mno, na ili aweze kuendesha maisha yake na alipwe vizuri, alikuwa anatakiwa kuuza angalau mashine mbili kila mwezi, lakini kwa bahati mbaya sasa hajauza hata moja kwa muda mrefu sana, na kwa sababu ya madeni gari yake ikachukuliwa na manispaa, na kila siku alitakiwa kumpeleka mtoto wake Christopher shuleni, na mkewe alikuwa anamkasirikia sana jamaa, kwa sababu mkewe alikuwa anafanya kazi sana, na hata alikuwa hapumziki, alikuwa anaenda kufanya kazi huku na kule ili aje alipe kodi ya nyumba, na jamaa yeye alikuwa hata uwezo wa kulipa kodi ya nyumba hana, kwa sababu hajafanikiwa kuuza kifaa hata kimoja. Siku moja jioni akiwa ametoka kula, mkewe akamuuliza, umelipa kodi? Jamaa akamwambia hapana, nimeomba muda wa nyongeza kwa sababu sikuwa na pesa. Mkewe alikasirika sana, akaondoka. Chris akakaa pale akaendelea kuchezea cube yake pale. Basi siku inayofuata Chris akiwa ametoka nyumbani kwake anatembea mtaani, akakutana na jamaa mmoja hivi anaendesha Ferrari. Akamuuliza, aisee, unafanya nini wewe kuingiza pesa zote hizi? Jamaa akamwambia, mimi bwana ninahusika na mambo ya stock exchange na unatakiwa kuwa ni mtu bora sana wa mahesabu, lakini pia unatakiwa kujuana na watu vibaya mno. Na Chris alivyoangalia pale akaona kila mtu anatoka kwenye ile jumba, ile ofisi, ni mtu mwenye furaha na amependeza, najua na wanaonekana wana mshiko. Baadaye alipofika nyumbani akamwambia mkewe kwamba bwana, mimi nataka nika apply kazi na mimi niwe broker ili aweze kufanya kazi kwenye ile kampuni. Lakini Linda akamwambia acha mambo yako ya kifala bwana. Chris akamwambia mimi ninajua hesabu, lakini Linda akamwambia acha mambo yako ya ajabu, mimi natakiwa nifanye kazi mbili ili niweze kuhudumia hii familia, na hatujalipa kodi ya hii nyumba miezi mitatu inapita sasa hivi, tusipolipa tena sasa hivi tunafukuzwa. Basi siku iliyofuata Chris akaenda moja kwa moja kwenye ile ofisi kwenda kuomba kazi, na akiwa amebeba mashine yake moja akaona aibu kuingia nayo mle ndani, ikabidi aiache kwa msanii mmoja aliyekuwa ana perform pale nje. Jamaa akaingia ndani, mle ndani akamwambia kazi hamna, inatakiwa uombe kibarua cha kufanya kazi bure, yani ujitolee. Lakini akati anaangalia nje akaona yule msanii bwana anakimbia na ile mashine yake. Jamaa akatoka haraka pale ofisini akaanza kumkimbiza. Baadaye yule msanii bwana akawa ameondoka kabisa, hakuweza kumpata. Akaingia kwenye train akiwa na mawazo mengi sana, kwa sababu yeye hakuwa na elimu ya kutosha na watu walikuwa wanahitajika pale ni 20 tu. Akawa na wasiwasi kwamba sijui kama anaweza nikapata hii kazi. Jamaa maisha yake yalikuwa magumu sana. Siku inayofuata akiwa anaenda kumpeleka mtoto wake ofisini, akamwambia mkewe kwamba nitahakikisha ninauza leo. Akamwacha mtoto na kwenda moja kwa moja kwenye ile ofisi kuulizia kuhusu application yake aliyo apply jana. Jamaa akamwambia kwamba tunapitia application. Akafurahi sana. Baadaye akaenda nje kupiga simu kuongea na hospitali nyingine ambayo itakiwa kupeleka nini mashine bwana. Kwa mbali akamwona yule mwanamuziki bwana akiwa na rafiki yake, sijui ndio boyfriend wake, wamebeba ile mashine bwana. Jamaa akaanza kuwakimbiza bwana, akawakimbiza kweli mpaka baadaye akawakamata na akafanikiwa kuchukua mashine yake. Na sasa ameongeza mzigo sasa, kwa sababu aliondoka na moja amerudi na mbili, na alimwahidi mkewe kwamba angeuza moja bwana, lakini baada ya kuuza amerudi na mbili. Mkewe akawa amekasirika tena. Baadaye Chris akamfuata mkewe na anataka kumwambia ni nini kimetokea kuhusu skana, lakini mkewe wala alikuwa hataki jamaa kumsikiliza hata kidogo. Jamaa akaanza kujielezea, lakini mkewe hataki hata kidogo, na Chris alibaki kuwa na huzuni sana kwa sababu kila kitu kilikuwa kiende kwenye maisha yake. Siku inayofuata akakutana na Jay, HR wa ile kampuni alokuwa ameomba kazi bwana. Akamwambia vipi kuhusu application yangu, nimesubmit tangia mwezi uliopita sasa mpaka leo sijapata majibu yoyote. Na Jay alikuwa na haraka, akamwambia ingia kwenye taxi, mimi ninaenda huku, basi twenzetu tuongee. Wakati wanatembea, Chris anaendelea kuelezea namna gani alivyokuwa na uwezo na namna gani anaweza kafanya kazi kwenye hiyo kampuni yao na akailetea mafanikio zaidi. Lakini jamaa alikuwa wala hamsikii, anajaribu kusolve hiyo cube yake bwana, na akawa anamwambia Chris kwamba aisee, kitu ni ngumu kinoma, hakuna mtu anaweza kuisolve hii jamaa. Chris alikuwa amemind, lakini ikabidi amwambie bwana, mimi naweza kusolve hii kitu. Jamaa akampa, sio kwamba alikuwa anamwamini kwamba anaweza kusolve, lakini akampa tu kwamba haya, jaribu tuone. Kabla Jay hajashuka, Chris alikuwa amefanikiwa kusolve bwana. Jay alishangaa sana, lakini Jay akashuka akamwambia basi utalipa hela ya taxi. Na kumbuka Chris alikuwa hana hela yoyote bwana. Taxi kaenda, akati dereva anamwambia lipa, Chris bwana ikabidi akimbie Amtoroke. Dereva akaanza kumfukuzia, akamwambia nikikukamata na kuua. Jamaa akakimbia moja kwa moja mpaka kwenye treni, akaingia kwenye treni. Bahati mbaya ile ameingia tu, mlango kafunga, mashine yake kabaki nje na akaiacha. Na Chris akawa amechanganyikiwa sana. Baadaye akaenda moja kwa moja kutafuta simu, akampigia mkewe, akamwambia samahani, naomba unisamehe sana, nimechelewa kwenda kumchukua Christopher. Lakini mkewe Linda alikasirika kwa sababu jamaa kila kitu anamwachia yeye, anadhani. Chris alipofika nyumbani akuta mkewe pamoja na mtoto wake wameondoka bwana, hawapo nyumbani, yuko peke yake. Na muda huo huo akapokea simu kutoka kwa Jay, anamwambia aje ofisini kesho kwa ajili ya interview. Ilipofika asubuhi bwana, Chris akamfuata moja kwa moja mkewe na kwenda kumwambia ndo nini unafanya? Mkewe akasema mimi sikutaki tena, nimechoka maisha haya magumu, siwezi kuendelea kuishi na wewe, huna kitu unachokifanya. Basi Chris naye akamwambia poa tu, na mimi nitachukua mwanangu nitaishi naye mwenyewe, wewe endelea na maisha yako. Chris akaenda moja kwa moja shule akamchukua mtoto wake na kumwambia kwamba mwanangu, sasa hivi ni mimi na wewe tu, hakuna mama yako hapa. Na usiku mwenye nyumba akaja akamwambia Chris, ninahitaji hela yangu ya kodi, ninakupa siku 2-3, usipolipa unatoka, na au usipolipa utakuja kunisaidia kupaka rangi. Lakini akiwa anapaka rangi sasa, akasikia watu wanagonga mlango, kumbe alikuwa polisi. Walimchukua moja kwa moja mpaka kituo cha polisi, wanamwambia alipie faini zote anazodaiwa za kupaki gari lake. Akawaandikia cheki pale polisi, na kwa sababu hiyo cheki ilikuwa inachukua masaa 24, polisi wakamwambia watamweka ndani mpaka hiyo cheki iconfirm kwamba hela imeingia. Jamaa ikabidi achukue simu ampigie mkewe na kumwambia tafadhali, naomba umcheki mtoto, mimi niko polisi. Mkewe akamwambia usijali, na ikifika kesho nakuletea mtoto. Na ilipofika siku ya kesho sasa ndo siku yake ya interview bwana. Chris ikabidi akimbie kwenda kuwahi kwenye interview. Kumbuka alikuwa ametoka kupaka rangi, akachukuliwa na polisi. So alikuwa na marangi na kila kitu. Alipofika pale wale watu walikuwa na interview bwana, wakamshangaa na kumuona huyu jamaa mbona amevaa ovyo ovyo na marangi na nini. Lakini Chris akaongea ukweli kwamba jamani, nisamee, mimi nilikuwa nimekamatwa na polisi, sikulipia parking. Supervisor bwana hakumfurahia Chris hata kidogo. Sema mtu wa namna gani huyu? Tunamwajirije mtu kama huyu? Basi waajiri wakamkataa bwana. Ili anaondoka akiwa na huzuni mkubwa, Jay anatokea anamwambia hongera bwana, umepata internship, lakini internship hii haina malipo yoyote. Chris anasema sasa bwana, mimi nitafanyaje bwana? Nahitaji malipo kwa sababu nina maisha. Jay akamwambia oya, hiyo ni kazi, naomba unipe majibu kabla jioni haijafika. Alivyorudi nyumbani, mkewe akamletea mtoto, lakini akamwambia mimi ninahama, ninaenda New York kwenda kufanya kazi kwenye mgahawa wa dada yangu na ninataka niondoke na Christopher. Chris akamwambia hapana, nitaishi na mwanangu mimi mwenyewe. Mkewe akamwambia kwamba utaishi na mtoto, huna kazi, haya utafanya nini kuweza kumlisha huyu mtoto? Chris akamwambia kwamba nimepata kazi na nina uhakika kabisa nitamlinda mtoto wetu. Basi Linda akaamua okay, sawa, akaamua kusema. Na muda huo akampigia Jay na kumwambia sawa, nitakuja kufanya hiyo kazi. Na ikabidi aachie nyumba kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kulipa kodi pale. Akaenda kuishi kwenye moteli bwana. Motel ni kama guest house hivi za bei rahisi, bei rahisi zile. Na siku hiyo akiwa na huzuni sana amemchukua mtoto wake, anamwambia kwamba mwanangu, haya maisha ni magumu. Ukiwa na ndoto usikubali mtu yoyote azuie ndoto yako. Sawa? Mtoto wake anasema sawa baba. Na Mungu akamsaidia bwana. Siku ile Chris aliweza kuuza mashine moja bwana, na akapata hela kadhaa. Na Chris akawa ameanza kazi sasa. Na hapo sasa wapo wanafunzi 20 wanafundishwa kwanza, na ni mmoja tu atakayefaulu na kupewa ajira pale kati ya hao wote 20. Na muda wa break bwana Chris akaonana na bwana mmoja anaitwa From. Akati anaongea na huyu mshua kwa mbali bwana, akamwona mtu amebeba ile mashine yake ambayo aliiangusha kule kwenye kituo cha treni. Bwana we, akaanza kumkimbiza. Akati anamkimbiza tu, Chris akagongwa na gari na kiatu chake kikapotea na hakuweza kukiona kabisa kile kiatu chake. Ikabidi arudi darasani akiwa hana kiatu kimoja. Upande mmoja amevaa kiatu, upande mwingine hajavaa kiatu. Siku wakati zinaendelea za mafunzo, mkufunzi wao sasa alikuwa hamkubali sana Chris. Alikuwa anamtuma yeye ndo akachukue kahawa nini, anamwagiza yani mtaa wa pili aende kununua kahawa amletee bwana. Na kila siku kwa Chris ilikuwa ni ngumu sana kwenye maisha yake. Alikuwa anatakiwa aende akamchukue mtoto wake na halali vizuri, na maisha yake alikuwa ni magumu vibaya. Sasa baadaye wakawa wamepewa kazi ya kupiga simu kutafuta wateja, na hiyo ilikuwa ni miongoni mwa mitihani yao ya kuweza kufaulu ili wapate kazi. Chris akawa anajaribu kuwapigia wale wa chini wa chini, akapiga simu kwa miezi miwili ambapo bila mafanikio yoyote. Baadaye akasema aisee, mimi ngoja niache ujinga. Bosi wao aliwaambia kwamba wao waanze na ngazi za chini, yeye akaamua kupiga ngazi ya juu moja kwa moja. Akasema sasa nitaanza kuwapigia hawa big fish kwanza. Siku moja bwana alifanikiwa kupata kikao na CEO mmoja hivi wa kampuni moja kubwa sana. Lakini akati anaenda kwenye kikao, yule meneja wake asiyemkubali akamwambia Chris, hebu nenda kanisaidie kupaki gari yangu. Na ilikuwa ni ngumu sana kutafuta parking pale. Kitu kilichomfanya Chris achelewe kufikia ile meeting. Alikasirika sana siku ile. So siku hiyo jioni akiwa na mtoto wake anamwambia, mwanangu, kesho nakwenda kufanya sale moja, na baada ya hapo tunakwenda wote kwenda kuangalia mpira. Lakini kumbe safari yake yote ilikuwa ni kwenda kwa yule CEO, yani Mr. Ribbon, ambaye jana Chris Alichelewa kwenda kwenye kikao, na Chris akamwambia, naomba unisamehe sana kwa kilichotokea jana, kilikuwa nje ya uwezo wangu. Mr. Ribbon akamwambia, wala usijali Chris, na mimi kama nyie mnaenda kuangalia mpira basi na mimi nitawajoin nyie ili tukae huko na tuongee vizuri. Walikuwa wameongea mambo mengi sana, lakini alivyokuwa huko Chris akafanikiwa na kukutana na matajiri wengine ambao walikuwa ni marafiki wa Mr. Ribbon, akaongea nao hapo nini, akaacha business card zake, na ndani ya miezi 4 Chris alifanikiwa kuuza skana zake zote. Alimshukuru sana Mungu wake. Lakini siku hiyo amerudi nyumbani kuta kuna barua bwana. Kumbe serikali wamechukua hela zake zote kwa sababu jamaa alikuwa hajalipa tax, yani ushuru wa TRA kwa muda mrefu sana, na wamemwachia dola 21 tu, yani wamekata hela yote. Kwa hasira akamfuata rafiki yake mmoja hivi ambaye jamaa alikuwa anamdai. Oya, hela zangu vipi? Jamaa akamwambia, mimi bwana sasa hivi sina hela yani. Afu imagine mtu unamdai alafu anakuwa mkali bwana. Siku iliyofuata Chris akiwa na mtoto wake kwenye paki moja hivi, sehemu ya kucheza cheza na kupumzika watu, akamwona mtu mmoja amebeba mashine yake, akamkimbilia na kwenda kuichukua. Sasa Chris alijaribu sana kwenda kuiuza hiyo mashine. Alipofika hospitali ya mwisho wakamwambia, mbona imeharibika? Mimi nitainunua endapo utairekebisha. Da, jamaa akatoka moja kwa moja mpaka kwenye moteli yake pale alipokuwa anaishi. Kwa bahati mbaya bwana, wakawa wametoa vitu vyake vyote nje na mlango haufunguki kwa sababu jamaa amebadilisha kitasa. Jamaa alikuwa hajalipa kodi, anadaiwa hela. Basi usiku ule walikuwa hawana cha kufanya bwana, wakatoka na vitu vyao wakaenda moja kwa moja mpaka kwenye kituo cha treni. Wakakaa hapo na mtoto wake, wakaongea wakaongea wakaongea. Baadaye bwana wakaona watu wote hawapo, wakaingia chooni, wakaenda kulala chooni bwana. Ile hali ilimfanya Chris alie sana, alikuwa na uchungu mno kwa mateso anayopitia yeye na mtoto wake. Basi siku inayofuata ikabidi waende kwenye nyumba za kulaza watu wasiokuwa na makazi, yani wale homeless. Angalau hapo wanaweza wakapata kitanda hata cha kulalia. Na pale Chris alikuwa hawezi kuacha vitu vyake, maana yake akiwa anaenda kazini ilibidi abebe mabegi yake yote aende nayo kazini na afanye kazi kwa haraka sana, arudi mapema ili aweze kupata nafasi ya kulala na amchukue mtoto wake kutoka shule. Basi siku ya mtihani ilipofika, Chris akafanya mtihani haraka sana, akatoka. Anavyoondoka akutana na mzee mmoja hivi ambaye amepoteza wallet yake na anashuka kwenye taxi. Akamwambia Chris, naomba nisaidie dola 5 bwana, nilipie taxi, nimepoteza hela. Chris alikuwa hana hela kabisa, lakini ikabidi tu atoe hiyo dola 5 ampe bwana. Na usiku ule sasa Chris alikuwa hana hela kabisa, ikabidi alale na mwanae kwenye treni kwa sababu hela aliyokuwa nayo ndo alompa yule mshua. Na siku inayofuata ikabidi jamaa aende kuchangia damu angalau apate pesa kidogo, sababu ukichangia damu wanakupa kwanja fulani hivi, angalau unaweza ukaishi siku mbili tatu. Ile hela aliyopata kutoka kwenye kuweka damu bwana, Chris akanunua vifaa vya kurekebisha ile mashine yake. Mtoto wake akamwambia, wewe ni baba mzuri sana, ninakupenda sana baba yangu. Mungu akamsaidia bwana, akaweza kufix ile mashine. Kesho yake akaenda kuiuza na akapata pesa bwana. Baada ya mateso ya muda mrefu ya kulala ovyo, Chris akawa amefanikiwa kwenda angalau kupata chumba cha hoteli yeye na mtoto wake bwana. Chris alijitahidi sana kupambana kupata wateja wengi sana kwenye kampuni, na ilikuwa ni siku moja kabla ya majibu ya kupata kazi kutolewa. Jay akamfuata na kumwambia, ndugu yangu, hata usipopata kazi wewe ni bora sana, maana umefanya kazi kwa nguvu mno. Na muda huo akatokea meneja akamwambia Chris. Meneja akamwita akampeleka moja kwa moja kwa mabosi bwana, na jamaa akaamua atangalau ajaribu kuwachekesha mabosi. Leo nimevaa shati angalau. Mabosi wakamwambia wala usijali, vaa na kesho shati kwa sababu umepata kazi. Na yule bosi ambaye alikuwa amepoteza wallet akamwambia, akatoa dola 5 akamwambia, shika dola 5 yako bwana ulionikopesha juzi. Chris alifurahi sana, alikuwa anatembea njiani kama chizi bwana, anaimba haleluya kila kona anakotembea mbele za watu. Jamaa alitoka nduki kwenda moja kwa moja kwa mtoto wake shuleni na kwenda kumkumbatia vibaya mno. Baada ya miaka kadhaa mbele bwana, Chris akawa amefanikiwa kufungua kampuni yake, na hapo jamaa alikuwa ni tajiri, yani milionea. Movie inatufundisha tusikate tamaa. Usisahau kusubscribe.